Jambo na karibuni tena watazamaji wangu wa BM Daily Politics. Kuna breaking news ambazo ningependa kuwafahamisha na pia ni habari za kuhuzunisha. Mkenya mwenzetu ambaye yuko kule nchini Vietnam amehukumiwa kunyongwa na siku ya kesho ndio hicho kitendo kitakuwa kinafanyika. Yule Mkenya inasemekana ya kwamba alikamatwa akiwa anasafirisha madawa ya kulevya, na kwa hivyo sheria kule nchini Vietnam, mtu yeyote ambaye anapatikana na madawa ya kulevya aina ya cocaine, hukumu yake ni kunyongwa. Na kwa hivyo watazamaji wangu, hizi ndio habari ambazo ziko trending sasa hivi. Mkenya ambaye anajulikana kama Margaret Nduta Macharia kutoka kule Murang'a County alijipata taabani wakati alikuwa kwenye shughuli zake za kutafuta. Alijipata kule Vietnam na kukamatwa na maofisa wa usalama kwa kuhusika kusafirisha kilo 2 za cocaine. Unajua alikuwa kwenye pilka pilka zake za kutafuta riziki, lakini alitafuta kwa njia ambayo ni mbaya na hatimaye akajipata mikononi mwa serikali ya Vietnam, na serikali ya Vietnam sasa hivi imemhukumu kumnyonga siku ya kesho. Na wananchi, watazamaji wangu, wanaiomba serikali sasa hivi ili iweze kuingilia kati na kumsaidia yule mwanadada kutoka hapa nchini Kenya, Margaret Nduta, na kufanya mikakati vile ambavyo ataletwa hapa nchini Kenya na kuhukumiwa na mahakama zetu badala ya kuhukumiwa kifo na kunyongwa kule nchini Vietnam. A Kenyan woman, Margaret Nduta Macharia, 37 years old, sentenced to death in Ho Chi Minh City, Vietnam, after being found guilty of trafficking over 2 kilograms of cocaine through Tan Son Nhat International Airport. Watazamaji, familia yake sasa hivi inamuomba William Samoei Ruto ili aweze kuingilia kati na kuleta suluhisho, kwa sababu muda unayoyoma. Na chini ya masaa 24 huyu mwanadada Margaret Nduta atakuwa ananyongwa kule nchini Vietnam. Hebu sikiza ujumbe kutoka kwa familia na pia kwa viongozi kadhaa ambao wanaiomba serikali ya Kenya ili iweze kufanya jambo la dharura ili kumwokoa huyu Mkenya mwenzetu asije akanyongwa na kufanyiwa maafa kule nchini Vietnam. Hebu tazama ujumbe wa watazamaji alafu tutaendelea.
Huku muda ukiendelea kuyoyoma kabla ya hukumu ya kifo kutekelezwa kwa Mkenya Margaret Nduta aliyepatikana na hatia ya ulanguzi wa mihadarati, familia na wanaharakati wako mbioni kuiomba serikali ya Vietnam isifanye kama ilivyopanga. Nduta anasema kwamba hana hatia na kwamba alichezewa shere na mtu mwingine, huku familia yake ikiomba Rais William Ruto aingilie kati. Laban Shaban ana taarifa kamili.
Zikiwa zimesalia chini ya saa 24 kabla ya Mkenya Margaret Nduta kuuawa kwa kupatikana na hatia ya ulanguzi wa mihadarati nchini Vietnam, familia yake imeendeleza kilio kwa serikali iokoe mtoto wao.
Na saa hizi tunaongea hivi, uhai wake unahesabiwa madakika. Naomba tu tusaidiwe na government. Sisi hatuna uwezo ya kutoa mtoto wetu huko. Naomba tu mtusaidie mtoto wetu arudi nyumbani.
Naomba kwa heshima President Dr. William Samoei Ruto uweze kusikia kilio cha mama kutoka jamii maskini. Mimi huyo mtoto akirudi Kenya naweza hisi vizuri sana. Wana make sense.
Katika mahojiano na NTV, dada pacha wa Nduta alidhihirisha hamu ya kuungana tena na dada yake ambaye ameratibiwa kukutana na utekelezaji wa hukumu ya kifo Jumapili.
Vile shosho yangu alisikia hatawahi ona mjukuu wake tena. Alituacha na alizikwa jana.
Walisimulia kuwa wanatoka katika familia maskini, ndio maana Nduta alienda ughaibuni kutafuta afueni kwa niaba ya familia, ila yamemharibikia. Nduta alikamatwa Julai mwaka 2023 katika angatua ya kimataifa ya Tan Son Nhat jijini Ho Chi Minh, Vietnam, akielekea Laos. Mamlaka za Vietnam zilisema alipatikana na kilo 2 za dawa za kulevya aina ya cocaine zikiwa zimefichwa kwenye begi. Ilipofika Machi 6 mwaka 2025, mahakama ya jiji la Ho Chi Minh ilimkuta na hatia ya ulanguzi wa mihadarati na kumhukumu kifo.
Alhamisi, wabunge walishinikiza kamati ya usalama wa kitaifa na mashauri ya kigeni iingilie kati.
Request for a statement from the chairperson of the Departmental Committee on Defense, Intelligence and Foreign Affairs on the following. One, urgent measures that the government is taking to intervene and assist Ms. Margaret Nduta Macharia, a Kenyan arrested, sentenced to death in Vietnam.
As I've earlier said, that we have another statement and we'll still bring them together and first week after we resume.
Nduta ameshikilia kuwa hakuwa na habari kulikuwa na mihadarati ndani ya mizigo yake, akidai alichezewa shere na mwanaume Mkenya ambaye alimpa mzigo ausafirishe kwa mwanamke mwingine ng'ambo. Familia yake iliyoko kijijini Karikwe, Kiharu, kaunti ya Murang'a, imesema walipata habari hii kupitia mtu wasiyemjua na wamekuwa wakiomba serikali ya Kenya iingilie kati.
Thank you very much, fellow Kenyans. I want to take this opportunity to ask and to request the President of the Republic of Kenya, William Samoei Ruto, to assist this lady called Margaret Nduta, who is supposed to be hanged tomorrow in Vietnam. This lady did no crime. This is a lady who was at the wrong place in the wrong time. This is a lady who was misused, used, and abused. This is a lady who was used to transport drugs. We should not lose a Kenyan, Mr. President. You need to act with speed. You need to help Margaret Nduta. Margaret Nduta should not be hanged tomorrow. And I know that you can take your phone, you can call the Vietnam government, and we need not to lose this lady. We as Kenyans, we need to unite behind this lady because she's one of our own. Even if it is exchanging one of the cabinet secretaries who is corrupt in this government with this lady, let us do so. Whatever it will take us to do, let us do so, so that we can save the life of Margaret Nduta. Thank you. God bless you.
Mtazamaji, hili ni swala ambalo sasa hivi linahuzunisha hapa nchini Kenya, kwa sababu huyu Mkenya Margaret Nduta anahesabu tu masaa kadhaa na hatimaye kesho, kabla kesho haijaisha ambayo ni siku ya Jumapili, atakuwa ananyongwa kule Vietnam. Kwa hivyo sasa ni jukumu la serikali ya William Samoei Ruto kufanya mikakati ya haraka kuzungumza na serikali ya Vietnam ili kusimamisha hii hukumu ya kumnyonga huyu mwanadada Margaret Nduta na hatimaye arudishwe hapa nchini Kenya, hahukumiwe na serikali ya Kenya. Watazamaji, nitakomea hapo, lakini sijui maoni yenu ni gani na mnahisi vipi kuhusiana na kifo ambacho tayari kimepangwa kwa kunyongwa kwa huyu mwenzetu Margaret Nduta ambacho kitakuwa kinafanyika kule Vietnam. Je, we Mkenya, una maoni gani kwa serikali ya nchi ya Kenya kuhusiana na jambo kama hili? Hata kama yule Mkenya mwenzetu amepatikana na uhalifu, lakini kuna njia tofauti ambayo anaweza kuhukumiwa badala ya kuhukumiwa kifo na kunyongwa akiwa kule ughaibuni. Hebu niachie maoni yako hapo kwenye eneo la comment section, mtazamaji, na kabla sijatamatisha, ningependa kukumbusha vile vile ujiunge nami hapa BM Daily Politics kwa kusubscribe na pia uweze kulike, kushare na comment, ndiposa ujumbe ama hizi habari zetu ziweze kuwa recommended kwa watazamaji wengi zaidi. Msiende mbali watazamaji, nitakuwa narejea hivi punde na mengi zaidi ya kuwafahamisha.